Sababu sasa imekuwa mpira kama vile uadui, mpira umekuwa kama ni vita, watu wanawekeana visasi ambapo hauna sababu. Mpira ulikuwa unatuhitajia sisi tuujenge, unaona, tuutengeneze. Leo watu wanazungumzia kwa nini timu zetu mbili hazipandi ligi kuu, TMA na Monduli, TMA na Mbuni ziko Arusha. Kwa nini haziendelei? Haziendelei kwa sababu viongozi hawajashikamana, viongozi hawapendani, kila mmoja anamwogopa mwenzake. Leo ni ajabu, leo Arfa hawezi kukaa na Adfa meza moja wakauzungumzia mpira, wanaogopa na wanajua tunachokijua sisi wao hawakijui. Tushirikiane basi, tunachokijua sisi tuwape nyinyi na mnachokijua nyinyi mtupe sisi. Haiwezekani. Leo rais wa TFF nasikia ametoa mipira 1,000 kwa kila mkoa kwa mashule. Mashule yako wapi? Mashule yako kwenye mkoa, mashule yako kwenye wilaya. Je, umekaa na wadau wako wa wilaya ukajua mnakuja kufanyia programu gani za shule, eh? Hivyo ndio vitu vya msingi vya kuzungumza, lakini hatuzungumzi. Sasa kama jambo hamjazungumza, mtatengenezaje mpira? Ndio tunasubiri kama Arfa, maanake wao viongozi wenye viti ndio wamealikwa na rais wa TFF kwenda kwa ajili ya kupewa miongozo. Sasa tunasubiri kama hiyo miongozo waliopewa watatuita ili tushirikishane katika mwongozo huu. Sasa tunasubiri au viongozi wa mkoa kama watakuja watatuita, tushirikiane nao, tupeane ideas. Tutashukuru. Kama hawatatushirikisha, sisi tutanyamaza, tutaendelea kutengeneza programu zetu za vijana kama ilivyokuwa kila mwaka, sababu sisi tuna programu ya vijana. Mwezi wa nne tuna ligi ya wilaya, lakini mwezi wa sita tuna mashindano ya vijana. Mwezi huu tutakuwa na Women's Day ambayo tutashirikisha timu za wanawake. Sisi tutaendelea na programu yetu kama kawaida kuhakikisha kwamba wilaya yetu inaendelea kupiga hatua. Mipango ipo. Mipango ni kama hivi nilivyokuambia kwamba timu yetu ya Arusha City huu ni mwaka wa pili inashiriki ligi ya mkoa, ligi ya mabingwa wa RCL. Safari ya kwenda kwenye ligi kuu ni inaanzia kwenye mabingwa wa RCL, kwa maana ya kwamba wakifanikiwa hapo, ina maana waende ligi ya First League ambayo ni ligi daraja la pili. Lakini hiyo nataka mikakati, nataka umoja, inataka maelewano baina ya serikali, chama cha mpira na chama cha mpira cha mkoa. Peke yetu sisi itakuwa safari ni ndefu sana, lakini tukishirikiana kwa pamoja, hii safari ya wanaarusha itakuwa nyepesi sana. Kama unavyoona mbona mikoa ya wenzetu zile timu zote zinatoka kwenye wilaya, lakini inapofika swala la kimkoa inakuwa wote wanaungana, wanakuwa kitu kimoja. Lakini kama tukiachia sisi kama wilaya, kwa sababu ni mwanachama wetu, tunaweza kufika safari, lakini tutakuwa tumechoka sana, itakuwa safari ni ndefu sana, kwa sababu kwanza ufahamu sisi hatuna resources za kufadhili timu. Sisi michezo yetu yote tunacheza kwenye viwanja vya wazi. Kwa hiyo hatuna resources hizo, lakini hata serikali pia ya mkoa ina wajibu wa kusaidia hizi timu zetu, kwa sababu mwisho wa siku timu ikipanda ligi kuu itakuwa sio timu ya ADFA, itakuwa ni mwanachama tu wa ADFA, lakini itakuwa ni timu ya kutoka mkoa wa Arusha. Watakaofaidika ni wananchi wa mkoa wa Arusha.